Naamini hali ya yote tumeamka salama. Tumemshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa tulipofika salama. Kubwa zaidi niwakaribishe ndugu zangu polisi waliosafiri kutoka Kilimanjaro mpaka kufika Dodoma. Karibuni Dodoma. Huu ndo mji uliokuwa una raha zote. Halikadhalika Dodoma Jiji pia nyenyi wenyeji. Naamini mmetoka nyumbani salama na vijana wote nyumbani safi.
Tuko poa. Asante sana.
Karibuni, tuko pamoja. Jumla kesho tuna mchezo. Naamini maandalizi ya mchezo yote yako vizuri. Sehemu zote zimekaa sawa. Kwa hiyo kubwa zaidi ningewaomba tu wadau wajitokeze kwa wingi viwanjani ili waje kuangalia burudani. Na napenda kuwashukuru pia vile vile Azam ambao tayari na NBC ambao tayari ndio wadhamini wanaoweza kutufanya hichi kitu kifanyike hapa. Na mengineyo mengi, nadhani kuwaomba tu wadau waje viwanjani ili waje kupata burudani iliyo bora zaidi kutoka kwenye vilabu vyetu hivi ambavyo tayari tuko navyo hapa. Karibuni sana.
Asante sana. Naitwa Renato Simayunga Shija, ni kocha msaidizi wa timu ya Dodoma Jiji. Tunapenda kuwakaribisha ndugu zetu wa Polisi Tanzania kwa ajili ya mchezo wetu wa NBC Premier League hapo kesho. Kwa upande wa sisi Dodoma Jiji tumejipanga, tuko vizuri kwa ajili ya mchezo hapo kesho dhidi ya Polisi Tanzania.
Asalamu alaikum. Mi kama nahodha wa timu ya Dodoma tumefanya mazoezi yetu ya mwisho leo tukiwa tayari kuelekea mchezo wa kesho. Sisi kama wachezaji morali yetu iko juu kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Of course tulicheza mechi mbili tatu huko nyuma tukufanya vizuri, lakini naamini kwa mchezo wa kesho, kwa morali watu waliokuwa nayo, tutapata matokeo ya ushindi inshallah.
Awali yote tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kutoka Moshi mpaka Dodoma. Tunasema tunaheshimu Dodoma Jiji kwa namna ilivyo na ukubwa wa kikosi chao na walimu wao walivyo, lakini sisi kama polisi tumejiandaa vizuri na malengo ya klabu na malengo ya jeshi la polisi kwa ujumla wake ni kumaliza katika nafasi ya tatu. Hivyo sisi mchezo wote ambao uko mbele yetu tunauchukulia umuhimu wa hali ya juu na tunachukulia kama fainali ili tuweze kuendelea kupata pointi tatu, tuendelee kubaki katika nafasi nzuri ili tuweze kufikia malengo ya klabu na malengo ya jeshi ya kumaliza katika nafasi tatu za juu. Yote kwa yote tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama na kwa ujumla kikosi ambacho tumesafiri nacho kutoka Moshi mpaka hapa kiko salama. Hivyo tunasubiri muda na wakati ufike, timu zote mbili zipambane, Mungu alimjalia heri na baraka aweze kupata matokeo. Lakini mimi naamini tumejiandaa vyema kutafuta pointi tatu katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji.
Nikiwa kama kapteni wa Polisi Tanzania, mwalimu kaongea mengi, tumekuja tumefika vizuri, tumekuja kwa mchezo wa kesho. Tunategemea kupata ushindi kama japo tupo ugenini, lakini najua mechi ni ngumu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu najua tutafanya vizuri.
Sawa. Mimi nianze kwa timu ngeni kwa Tanzania. Na Dodoma Jiji imekuwa kama basi niseme, yani ni kama dabi mechi zenu huwa sio rahisi sana. Sasa kuelekea mchezo wa kesho, ikiwa uko nafasi ya tatu kama sijakosea vizuri kwenye msimamo, huku Dodoma Jiji ya tano.
Tuko nafasi ya tano.
Dodoma Jiji yuko juu yako kidogo, kwa hiyo naamini kwamba kuna nafasi hapo ambayo inatafutwa kati yako na Dodoma Jiji. Vipi maandalizi sasa kiundani sana?
Siku zote maandalizi yako sawa, lakini mimi naamini siku zote mechi nzuri inatokana na ubora wa timu zote mbili. Kwa ubora wa Polisi na ubora wa Dodoma Jiji ndio inayofanya kutengeneza mechi kuwa ngumu. Kwa maana ya dabi kama ulivyosema au vipi, no, lakini kiukweli kwamba timu nzuri zikikutana siku zote mpira lazima uwe ushindani na mechi haiwezi kuwa rahisi. Kwa ubora wa walimu wa timu zote mbili, kwa ubora wa vikosi vya timu zote mbili, tukikutana kiwanjani sio mechi rahisi, sababu kila timu inahitaji pointi tatu. Na watu 11 katika kila upande ndio wanapigania pointi tatu. Kwa namna timu zilivyoandaliwa na kwa namna wachezaji walivyojiandaa. Kwa hiyo sio mechi rahisi, tunakubali dhidi ya Dodoma Jiji hapo kesho.
Sawa, kwa mwenyeji miwili
Naam.
na umeweza kutoka sare michezo yote. Sasa tunakwenda mchezo wa tatu ambao mchezo ni mgumu kwa kutazama tu. Vipi sasa kesho wana Dodoma unawaambia nini?
Ya, kama ulivyoniuliza ni kwamba mchezo wa kesho utakuwa mgumu kama alivyotangulia kusema mwalimu mwenzangu hapa, lakini lazima ufahamu yafuatayo. Tumecheza mechi mbili ngumu sana hapa nyumbani, mechi na Biashara ambao walikuwa wanashiriki kwenye international tournament CAF Confederation, wao walikuwa wamepata uzoefu wa muda mrefu na match fitness kwa player wao ilikuwa iko nzuri. Tumecheza na Coast ambao sio ya msimu uliopita, Coast ni wazuri sasa hivi. Sasa tuna kibarua kigumu zaidi dhidi ya Polisi. Na umezungumza mwenyewe hapa, unafahamu msimu wa mwaka jana, mwaka juzi kuja mwaka jana tumepanda ligi kuu. Mechi ya kwanza ya Polisi tulifungwa Moshi goli 3-0. Tukarudi hapa nyumbani, mechi ilikuwa ngumu sana, tukadraw 2-2. Kama alivyozungumza mwalimu, ubora wa wachezaji wa timu zote mbili, ubora wa walimu wa timu zote mbili, maandalizi ya mechi kwa timu zote mbili na malengo ya kila timu ndio yatadetermine pale nini kitakuwa. Wenzetu kama club wamejipanga kumaliza nafasi ya tatu, hata sisi tunapigana tumalize nafasi ya juu. Kwa hiyo pale kuna ushindani mkubwa sana kwenye mchezo wa kesho. Naamini mchezo utakuwa mzuri wenye ushindani, atakayefanya vizuri basi atachukua point 3. Lakini naamini sehemu zote mbili, kwao na kwetu, tuko vizuri. Mchezo utakuwa mzuri. Nakaribisha wewe na wengine wakaribishe. Yep.